Karibu katika sehemu ya pili ya mkasa na simulizi za kweli, na leo ninakuletea mkasa wa kweli unaoitwa Hili Ndilo Kaburi Lako Mwanangu. Mkasa huu umeandikwa na mwandishi mdogo anayeitwa Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa nambari za simu zifuatazo: 0676 012 561, na kusimuliwa kwako na mimi Abra Tuesday ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0679 40 40 24. Karibu. Tulipotoka kwenye kichaka tukakuta kule nje kulikuwa kuna pambazuka. Sikujua kama tulikuwa mahali pengine au la. Nikayageuza macho yangu nyuma, huku miguu yangu ikivuja damu kwa kuchomwa na miba pamoja na kukwaruzwa na miti midogo midogo wakati nilipokuwa nakimbia. Nilipotazama sehemu niliyokuwa, niligundua kuwa ni eneo lile lile. Lakini swali lililobaki akilini mwangu ni kwa nini kule kulikuwa na kiza kikubwa, halafu huku karibu na ziwa kuna mwangaza, wakati muda ni ule ule? Hakukuwa na mtu wa kunijibu, kwa maana nilijiuliza mimi mwenyewe binafsi bila kumshirikisha mtu yoyote. Hapo awali sikuweza kujipa majibu, kwa maana akili yangu haikuchambua mambo kwa haraka sababu ya uoga niliokuwa nao. Lakini baada ya muda nilipata majibu kamili. Hivyo wacha nikuambie ni kwa nini ilikuwa vile. Niligundua kuwa kule kichakani kulikuwa na giza kwa sababu ya mzunguko mkubwa wa miti, na ziwani hakukuwa na mti wa aina yoyote ile, hivyo ingekuwa ngumu sana kuwa na giza wakati kulikuwa kumepambazuka. Nikacheka sana. Haikuchukua muda, Enoki aliyekuwa amekaa chini kwa kuchoka naye akaamka. Hapo ndipo tulipopata nguvu ya kuangalia hela zetu mifukoni na kujiweka tayari kwa ununuzi wa samaki ambao walitufanya tuumie kwa sababu yao. Muda haukwenda sana na wavuvi walifika. Sisi tulikuwa wa kwanza kununua samaki, kwa maana muda ule hakukuwa na watu wengine zaidi waliohitaji kununua samaki zaidi yetu. Japo wavuvi kadhaa walishangazwa na kuwahi kule, lakini hatukujali kushangaa kwao, kwa maana tulihitaji kununua samaki, tukapewa nasi tukalipa, kisha tukaondoka. Lakini kichwani mwangu nilibaki na maswali kadhaa ambayo majibu yake sikuyapata kwa wakati ule. Je, kilichokuwa kinalia usiku ule kilikuwa ni nini? Na kama kilikuwa ni binadamu au ndege au mnyama? Na ni sababu gani iliyotufanya tukimbie huku na kule kutafuta mwanga baada ya kujipumzisha kwenye kichaka tukiamini ndiyo sehemu salama zaidi kwa wanyama wakali? Lakini yote hayo sikumshirikisha rafiki yangu Enoki. Niliamua kukaa kimya tu. Safari ya kurudi nyumbani ikayoyoma, tuliyasahau yote. Hapo ndipo Enoki aliposema, tukifika nyumbani lazima tukawasimulie wenzetu ambao waliogopa kulala kule pwani, na tuwaambie kuwa sisi ni mashujaa, hivyo watuheshimu kabisa. Ndugu msikilizaji, kama kawaida ya watoto wadogo kwenye mambo ya kusifiwa humpa burudani, na mara nyingi mtoto ukitaka afanye kitu kwa kasi basi msifie, hapo utamuona akikazana sana kulifanya jambo hilo. Mimi nilikuwa mmoja kati ya wale wanaopenda kusifiwa. Hivyo swala la Enoki kutamka maneno yale ambayo kwa hakika yangeweza kutuletea heshima kubwa na sifa nyingi katika kijiji chetu kutoka kwa wadogo hata wakubwa, kwa maana haikuwahi kutokea hapo awali kwa mtu yoyote kulala ziwani. Mungu wangu, ndoto zote za kupata sifa kutoka kwa watu zikakomea njiani, ila wazazi wangu walilitambua jambo hilo. Sikujua kama ndugu zake na Enoki walilitambua jambo hilo. Tulipokuwa njiani tulikutana na mzee ambaye umri wake ama kwa hakika ulikuwa mkubwa sana. Mzee yule alikuwa akitembea kwa fimbo, tena mwendo wa taratibu kabisa. Shikamoo babu, tukamsalimia kwa pamoja. Marhaba, hamjambo? Hatujambo. Nipeni samaki basi wajukuu zangu. Hapo tukatazamana, kisha tukamjibu kuwa hatutaweza kumpa, kwa maana samaki zilienda kwa mahesabu. Pia isitoshe hazikuwa mali yetu, bali tulikuwa tumeagizwa, hivyo isingekuwa rahisi kumpa. Hapana babu, sio wetu hawa tumeagizwa tu.
Nikamjibu huku nikianza kwenda mbele kumpita pale alipokuwa amesimama. Mara nikashangaa ghafla tunatazamana tena uso kwa uso na babu yule. Nikapigwa na butwaa kali sana. Inawezekanaje nimpite mtu halafu nijikute tunatazamana tena? Du, kweli maajabu. Lakini sikulitilia maanani swala lile, nikalipuuzia. Mnaninyima samaki eh? Sasa mnafikiri hao samaki mtawala? Akatuuliza. Enoki akacheka, kisha mimi nikaongezea pale pale. Sasa babu, hawa samaki ni wa mama zetu. Kweli wawapike alafu sisi tusile? Kweli inakuja hiyo? Enda ziwani ukanunue babu. Na kama una hela tupe tukufuatie, ila si hawa. Hawa ni wa watu babu. Tukamjibu kisha tukaondoka, kwa maana tuliona hakuna haja ya kuongea naye. Tulipofika mbele, ikanibidi mimi nigeuke kutazama nyuma ili nimtazame, kwa maana barabara ilikuwa imenyoka haswa. Nikashangaa huku nikimgusa na Enoki. Huwezi amini, yule mzee hatukumuona tena wakati tumeachana naye, hatua chache tu. Enoki akacheka, itakuwa labda yupo kichakani anajisaidia kidogo. Nikampuuzia na mimi nikajiunga na rafiki yangu hadi maeneo ya nyumbani, ambapo tuliachana, kila mmoja akaenda kwao. Japo hatukuwa tukikaa mbali mimi na Enoki, huku tukisubiri muda wa usiku kwenye michezo yetu ndiyo tuwatangazie watu kuwa sisi ni mashujaa. Naam, mambo si mambo. Muda wa saa 6 mchana, baada ya kumaliza kunywa chai yangu ambayo nilitakiwa kuinywa muda wa saa 3 au 4, lakini nililazimika kuinywa muda huo kwani sikuwepo nyumbani. Mama alinifuata akaniambia nimshukuru Mungu kwani amenirudisha salama, lakini ni hatari sana, hivyo nisirudie tena kufanya jambo kama lile. Nikamkubalia na kumwahidi kuwa sitorudia tena, lakini swala langu la kujisifia lilikuwa liko pale pale. Sikumwambia mama kuhusu maajabu niliyoyapata kule ziwani, kwa maana sikuyatilia mkazo, nikayapuuza. Nikatoka nje nikamwona dada yangu akiwa anashughulikia wale samaki. Nilipowaona nikatabasamu sana, kwa maana usiku ni muda wangu wa kwenda kusifiwa. Mara dada akanisihi nisogee pale alipokuwa akiwakaanga. Mdogo wangu, wewe ni shujaa sana, hujua umelala ziwani. Da, we kweli mkali sana, akaniambia huku akinionyesha tabasamu kuashiria amependezwa na kile akisemacho. Hapo ndipo nilipoanza kuvimba kichwa. Kabla ya usiku kufika, samaki mmoja akawa tayari ameshakaangwa. Dada akanivimbisha kichwa tena kwa kusema, kula kwanza shujaa wangu. Nikamchukua, nilipotaka kumla nikasitisha, kwa maana mikono yangu haikuwa salama. Nikaingia ndani nikachota maji kwenye bakuli, kisha nikanawa. Ile natoka tu mlangoni, nikashangaa navutwa ndani na nje, pia ninavutwa. Mara ghafla nikaanguka chini, na hapo nikamsikia dada yangu akicheka huku akinipa pole kwa kulitaja jina langu. Pole sana shujaa wangu. Huwezi kuamini ndugu msikilizaji, na mzaha mzaha ama kwa hakika hutunga usaha. Mara dada yangu akapiga kelele huku akimuita mama. Wakati huo nilikuwa tayari nimeshaamka pale chini. Nikachanganyikiwa kumuona mama na dada yangu wakiutikisa mgomba uliokuwa chini umelazwa. Nilipojaribu kuwaita hakuna aliyenitazama wala kushtuka. Watu wengi walikusanyika nje na wengine walianza kulia. Kina mama walishika vichwa vyao huku akilitaja jina langu. Mama yangu ndo alilia mpaka kuchanganyikiwa. Masikini mwanangu, mwanangu. Mara ghafla watu wakazidi tena tena na tena pale nyumbani, huku akilia. Kati ya watu waliokuja hata Enoki naye nilimuona. Nikajaribu kuwaita, hapo ndipo ulimi ulipokuwa mzito kwangu. Nikawasikia watu wakilia huku wakisema kuwa nimekufa. Sasa nikajiuliza, nimekufaje wakati mimi nawaona halafu nawaita hawataki kuitika kwa nini? Naam, nikaishiwa nguvu.
Nikaona kuwa kumbe nilikuwa nimekufa. Mara wakaja wanaume wanne wakabeba ule mgomba na kuuingiza ndani. Nikashangaa kuwa wanalilia mgomba wakati mimi nilikuwa pale. Nilipojaribu kuwaita niwaambie mahali nilipo wasinililie mimi, lakini nilishindwa. Kwa hiyo hawanioni au? Nikajiuliza mwenyewe kimoyomoyo. Mara nikasikia sauti ikinijibu ambayo ilitokea nyuma yangu. Ndiyo, hawakuoni, wewe ni wangu sasa. Ushakufa mbele ya watu. Twende kuanza maisha mapya kwa misukule wenzako. Ha, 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 ha. Nikageuka nyuma nimtazame nani aliyekuwa akiniambia vile. Sikuamini macho yangu. Ni yule mzee aliyetuomba samaki kisha hatukumpa. Ndipo maneno yake yakajirudia tena kichwani kwangu, unafikiri hizo samaki mtazila au? Nikakumbuka, nikaishiwa nguvu, nikajikuta namfuata bila kipingamizi. Mwanzo nilikuwa nikiisikia tu misukule, lakini sikuwahi kuiona. Hatimaye mimi mwenyewe Mtakuja ndiyo nilikuwa msukule. Niliumia sana, japo sikuwa na la kufanya mbele ya watu hawa wenye roho mbaya. Mwanzoni nilikuwa nikiisikia tu misukule, lakini sikuwahi kuiona. Hatimaye sasa mimi mwenyewe ndio nilikuwa msukule. Niliumia sana, japo sikuwa na la kufanya mbele ya watu hawa wenye roho mbaya. Jifunze. Amini usiamini, uchawi upo ndugu yangu, na kuna watu wanateseka sana hapa duniani kwa sababu ya uchawi. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Hili Ndilo Kaburi Lako Mwanangu, katika sehemu ya pili. Ili kupata sehemu ya tatu, wasiliana nami kupitia WhatsApp namba 0679 40 40 24 ili ujue je, nini kilichotokea katika maisha ya msukule aliyokuwa akiishi Mtakuja. Asante.